Inawezekana kwamba Arajiga akachezesha. Mimi binafsi namjua Arajiga ni Yanga, naona na sijifiche, lakini simkatazi mtu yote awe na mapenzi na timu yoyote, lakini unapopewa jukumu la kuchezesha ni sawasawa na hakimu, kwamba unatakiwa kutoa hukumu sawa sawa, mapenzi yake unaacha pembeni. Mimi binafsi Arajiga akichezesha nitajua tu kwamba Simba wataonewa, na namwambia kwamba sina uwezo wote wa kumzuia asichezeshe, lakini akichezesha tutakuwa tunamuona. Unaona, kuna mechi hapa mtakumbuka, wengine wadogo wenyewe miaka 30 iliyopita tuliacha mpira half time tukatoka. Mechi alikuwa anachezesha marehemu refa wa zamani Hafiz Ali. Tulitoka dakika 30 na nusu saa, lakini tukacheza naye kombe la Afrika Mashariki tena na refa huyo huyo. Tulimuonya kwamba ukituletea uchezo sisi tutatoka. Kwa hiyo siku ile kama watu wa Yanga ambao wako wazima waliona kwamba dakika 20 Ben Mkapa akapewa kadi nyekundu na Mzirai akapewa kadi nyekundu. Lakini marehemu alikuwa ni mpenzi wa Yanga, lakini unapotaka kusema ukweli basi lazima ufanye ukweli. Unaona? Kwa hiyo kama ni huyo tunamwambia kabisa tutakuwa tunamwangalia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na si kosa we penda, lakini kama ni mzazi unaweza kumpenda mtoto wako mmoja, lakini huoneshi hadharani kwamba na mimi nampenda fulani. Maana watoto wengine wataanza sio kumchukia mama, lakini watamchukia yule mtoto kwamba huyu mtoto anapendwa mama, basi wanaanza kumtesa. Kwa hiyo nasema tu kila mtu anaruhusiwa kuipenda timu anayependa, lakini fanya haki. Mimi mnanijua ni kiongozi pekee kwamba naendaga kwenye klabu ya Yanga, naenda kunywa kahawa pale. Kuna kiongozi wote mwingine wa Simba kwenye maisha yenu mmewahi kumuona kwamba anaenda Yanga kwenda kunywa kahawa? Au umemwona kiongozi wa Yanga yote ameenda kwenye Simba? Mimi ninachotaka maendeleo ya mpira. Hii ugomvi wetu dakika 90. Baada ya dakika 90 sisi ni ndugu, sisi ni Watanzania tu. Tuwe tunaishi hivyo, sio tunaishi kama sisi ni maadui. Sio maadui. Mara ngapi mshaangalia kwamba inapotokea kifo basi utamkuta mwanachama wa Yanga amekufa, lakini wanaenda kumzika ni wanachama na wapenzi wa Simba, vice versa. Ukiwa na harusi tu ya juzi tu ya kina Aziz Ki, sijui kama Simba walialikwa, lakini kwenye harusi vile vile ni hivyo tu. Anapooa mpenzi wa Yanga basi anamwalika na mpenzi wa Yanga. Na nyinyi wote ni shuhuda. Dakika 90 zinapoisha mpirani, wachezaji si wanakumbatia, wachezaji si wanabadilishana shati, si wanaonyesha heshima. Hapo sisi huku nje tunapigana, tunanuna. Ila nasema dakika 90. Kwa hiyo naomba tu marefa ambayo wanachezesha wajue kwamba watamjibu Mungu. Vishawishi hivi vidogo waziache.